So on ilikuwa ni on Tuesday night kulikuwa na rumor that Ruto ame release Joey Irungu, sindio?
Mm.
And when the rumor came out, me first of all naambiaga say like at first I believed it, najua nilikuwa zile za umse ame release nani, but nikaamua kucheck 'cause kumeandikwa Joseph Irungu Maina, nikaamua kucheck jina ile raya, nikapata ni Joseph Kuria Irungu, nacheki.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
So nika notice it's not the same person, mpaka nikabaki nimetweet. But in the process mse fulani kwa comments zangu akaniambia hii raya inaitwa Joseph Irungu Maina si raya ya kawaida, ni raya Johnny, zile raya hufanya ngono na watoi.
Mm.
And
Oh, ile jina yake Maina ni stands for
yes. Yeah, ile kitu anapenda.
Okay.
So hiyo story ika happen, nika do my rant about it kusikuwa na understand vile president ataenda up ame pardon mapido wawili, nacheki.
Mm.
Kuzi pardons tumekuwa tukizisikia since siku za Moi. Mi
Mm.
Zimekuwa.
pardons ukiniambia nikuwa nasikiaga jo, Rais Daniel Toroitich arap Moi leo ameachilia wahalifu nene nene, wahalifu kadhaa hapo walikuwa wameiba kuku na wengine walikuwa wamenini nini.
Mm. Mm. Mm.
Nilikuwa kitu kama hiyo, ni raya zimeiba kuku.
Mm.
Hata raya ikikuwa ni raya ya ngono, nasikia huyo alipatikana na ng'ombe ya jirani, unacheki.
Mm. Mm.
So hiyo raya ilipatikana na ng'ombe ya jirani, na understand ni mnyama.
Mm. Hata zile raya zingine za ngono maybe ni soliciting, paying.
Yes, yeah, alipatikana na malaya.
Yeah. Mm.
So Moi alikuwa na release raya kaa hizo na raya za drunk and disorderly. Najua raya ziko zinatembea huku ziki alafu once in a while anarusha a few political prisoners.
Mm.
So hiyo ndio ilikuwa ni Moi.
Walevi wa siasa.
Time ya Uhuru tunaweza sema tu comfortably tunajua zote ilikuwa ni drunk and disorderly. Because alikuwa anashindwa, how can you be orderly when drunk?
Yeah.
Unacheki? But sasa ubuda hii kitu ameanzisha nashindwa nayo.
Mm.
Kuna dem anajiita Treasonous Babe Lagatha, alibaki ameandika hii list na nataka to go through hii kitu.
Mm.
So alikuwa ameandika, I'm going to try and search all the cases linked to the people that this Ruto, Raila, Sophia, the first government has chosen to release. Alfred Kimutai Kipkosgei, defilement of a 6-year-old. Ezekiel Kipkosgei Chelimo, kudefile mtoi. Lelai Eregei, murder. Cosmas Nzuki Valiki, murder. Samuel Kilonzo Msau, defilement ya mtoi wa 7 years. Ruben Mwangi Gitau, dem wa 16. Peter Kabue, Julius Sindani, Samuel Kipkoech, Munyiri Dirango, wote ni kudedishana. Silvanus Emoi Sindano, mtoi wa 4 years old, sindio? 4 years old, amemnajisi, sindio?
Mm.
Sami Lotore ni moda. Joseph Irungu Maina, ile kwa tunabonga juu yake, mtoi wa 9 years. Samuel Korgen Metiti, mtoi wa 11 years. Tukisema mtoi jua tu ni story na ngono, sindio? Msimi Ndava, grievous harm. Nicholas Moeke ni moda. Ruben Wairegi Waithaka, mtoi wa 16 years. 6 years.
Mm.
Yeah. Alafu Luka Kivuva Mbithi, moda. Janet Karamana, moda. Mehtab Ali Hussein, robbery with violence. Josephat Kirema, moda. Simon Mwangi Maina, mtoi wa 9 years. Geoffrey Jogona Kariuki, mtoi wa 6 years. Johanna Maembe Kaloi, moda. Christine Mora Nyabando, moda. Peter Kimani Mbote, mtoi wa 16. Jennifer Wanjiru Ng'ang'a, 8 counts of murder. Huu mother tuza justify yake, aliuza pombe contaminated, wasa wakadedi wase wanane, akakuwa jailed for alikuwa jailed for what, manslaughter, akaambiwa 15 years, si ndio?
Mm. For each nini victim ni account, eh?
Yes. Yeah, but aliambiwa 15 years concurrent, asha serve over 10 years.
Okay.
Ye tunaweza understand. Niko sure ako anatry kudedisha customers wake, si ndio?
Yeah.
Harrison Mangale, mtoi wa 7 years, unacheki.
Mm.
So huyu amesema, udem alisema couldn't find all the cases but one can guess what they were convicted of. So tukitry kuangalia stori za kunajisi, ameweka list ya watu 28, eh?
Mm-hmm.
Kunajisi kuna 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. 12 out of 28 people walikuwa watu wa kunajisi.
Mm.
Na si kunajisi nini, kunajisi watoi. Wewe ni the president of a country, unaambia watu kunajisi watoi is okay, kunajisi an adult is not okay.
Mm.
Women hawakuagi safe, unajua hivyo? Like hata grandmother yako akiwa 99 years old hawezi kubali atembee usiku.
Because apart from kuwa robbed, anaweza najisiwa. Noni grandmother yako iko 99, and for even the few hours ama the few years atakuwa alive, itakuwa ni horror.
Yes.
Kuna mtoi, watoi wa 4 years old, mpaka ikafanya nikafikiria ama sisi ndio hatujuagi crime, because tunajuaga hizi story. Kuna wasee wengi sana wako jela juu ya kuiba kuku, unajua hivyo, 15 years, na ni msaliiba kuku ndiye akule.
Yes. Guy kuiba kuku, touting, hawking.
Hata kuna msee alikuwa mfunga, I think last year, ule wa ni chapo, ule 30 years. I think ilikuwa ni kuiba chapo ama kitu kama hiyo.
Hao ndio wase una nini, hao ndio
Huh? Ah.
Ama umeiba nguo.
wase like ukituambia
Unajua kuna ile yeah.
Hiyo raya ilikuwa hata watu walikuwa wanadiscuss,
Petty crimes.
petty crimes,
Petty crime offenders.
ilikuwa ni chakula alikuwa ameiba.
Yeah. Petty crime offenders.
people who mean no threat to the society. Ali last week umse, I think ni huo Ezekiel, huo alikuwa amenajisi mtoi wa 4 years old, eh? Vile ali forgive huo buda alikuwa 63, akanajisi mtoi wa 4 years old. Kuna maboy wanatuwatch saizi hawajui haji ya ngono vile huenda. Wewe kama boy, the older una get, the more haji ya ngono inaenda chini. Saizi sisi tuko in our 40s, ngono haimaanishi kile ilikuwa inamaanisha tukiwa 20s.
Yeah.
Nacheki, hakuna vile buda wa 63 atashika mtoi wa 4 years alafu you find it in your mind kumforgive.
Okay. Do you know, hata unajua if it was just one person, unajua vile ilikuwa just one person, hiyo unajua ili make headlines because huyo Ezekiel, was he pardoned with the, kulikuwa na watu wengine ama it was just his?
Nacheki. Yes, yeah, alikuwa pardoned. As hii yake ilileak tu, tukasikia, 'cause unajua the first thing auta believe ni the father of a daughter amedo such a thing.
Okay.
Nacheki, 'cause as a father of a daughter, mtu anza kuworry from day one, hakunaga ati day two, unajua hivyo.
Yeah.
Na hiyo, na usisahau kuna pia maboy, hizi raya kama hizi utapata imeshikwa tu hii mara moja, otherwise ni kitu amekuwa akifanya. Alafu nachikia sana justified ya unachikia aliwekelewa mtu kama mtu wa 4 years old hakuwa anaweza kutembea, akaulizwa nani amekufanyia, akasema ni ule mtu wa 4 years old.
Yule.
Saizi I think Rapcha alikuwa anatupatia story ya kuna dem amededi, mtu amededi hii wiki.
Manze Tamara, nilicheki hata kwa ule dem anaitwa Njeri mwenye alikuwa na nini.
Yeah.
Jeremy.
Mtoi alidisappear. Mother alikuwa naye I think kwa soko. Akadisappear. Raya I think sijaifuatilia poa, lakini I think ni raya ilikuwanga tu ina observe katoi from hiyo market ka 7 years. Kulikuwa na hiyo justice for Tamara. Sasa jana kalipatikana kamedai. Hiyo raya ilikarep mpaka kadedi. Ama ilikanajisi mpaka kadedi.
Yeah.
So ilikuwa ni noma, you guy. Unajua siku hizi wananchi vile wako, you guy. Walikuwa wanataka kumalizia hiyo raya because unajua lazima unaweza waelewa tu.
Yeah.
Juu kupata raya imepatikana na mtoi amededi kwa nyumba, watu si unajua watakuwa na hasira mbaya.
Yeah.
So lakini alibambwa. Niliona madhaka toi alikuwa analia, you guy. Madem jana ilikuwa ina trend justice for Tamara.
It's something that affects both the child, the parent, the siblings, the whole society.
The parent, the whole family.
Even okay, kuna yeah.
You guy, mpaka maneiba. Unajua kitu watu usahau, unaona mpaka ma landlord waga wana lose biz because you guy imagine hii plot mnaishi, raya kaa hiyo ibambo. Nyi mtaendelea kuishi hapa kweli?
Mm-mm.
Eh? Watu hujitoa, mtu wangu. Watu wanaonaga hii area jo.
Because ni traumatic, eh?
Watu wanasema huyu jamaa kuna watu hapa, so ina affect mpaka biz.
Yeah.
Mm.
Unapata watu wamemove kwa hiyo ploti. Wanasema hii ploti watu wanaishi eh.
Ishe happen, sijaisahau, ishe happen area yetu 2004. You guy, even I think for a whole week hakuna raha zilikuwa zina smile because we didn't believe as a society we can tunaweza shuhudia kisa kama hicho.
Mm.
As in ilikuwa so hiyo time, nakumbuka I was just 13 years old, but even it was so shameful.
Yes.
Kila mtu alikuwa na condemn, ako na condemn. So it's ni kitu yenye you acha very bad taste.
Mpaka kwa hiyo ako ka community, especially kama ni community kama hiyo ya kwenyu hii yenye watu hawajakomboa hao, unapatanga inaletanga issues mbaya.
So and yeah. Yeah, the fact that mnajua ni nani na the same thing si Ezekiel, yeah, na Ezekiel ulikuwa unasema ni mtu alikuwa anajuana 'cause
Mnajua ni nani, maybe hata mnajua their family, their brothers, unajua?
Mm.
hizi za minor, by the way, you don't see places sana una encounter a minor, unajua hivyo sana sana inakuanga ni either a family friend ama a relative you happen hivyo.
Yes. Mm. Mm.
So you've created that trust na huyu mtoi mpaka ana feel safe around you, so ukimuita hata kuja na nini na woga fulani.
Mm.
There are crimes zenye ufai kuangalia ti Ati umeachiliwa na good behavior. No.
Yes. Kuna crimes ni unforgivable. Najua kuna
Hizi si crimes za good behavior.
Ah, hizo hazina good behavior because unajua mtu kama huyo, unajua katoi hiyo inamaanisha huyo jamaa amekuanga hivyo.
Yes.
Ni vile maybe hajapata ma opportunity, lakini akipata opportunity ingine hata ukimwachilia atakuwa tu hivyo hivyo.
Where iko 63.
'Cause yeah.
Unaweza try kuimagine raha iko 63 imeshika mtoi wa 4. Nacheki, alafu nacheki hizo ages za watoi. I think the oldest ni 16. But apart from 16, I think after 16 tunaruka mpaka 11. After 11 tunaenda mpaka 4. Alafu try kuimagine watoi hawezi ongea. Try kuimagine wale watoi wote wale hapa Kenya wameambiwa hii kesi nyinyi ni maskini, wacha tu tuwalipe pesa iishe hivyo, si ndio? So unaweza try kuimagine all those cases. Alafu you are a president who has how many daughters? I think umse iko na 2 daughters, ni 3 daughters plus an adopted daughter, iko na 4 daughters, si ndio? Alafu anafanya crime kama hii. But hizi raya hazijaligi hata jinsi ya mtoi, zinapita na mtoi yoyote.
Yeah, mtu yoyote. Niko nataka kusema pia they even young boys.
Mimi yeah. Mi kile najua ni hakuna, mi ukinipatia wasa wa kupardon siwezi kosa wasa wa kupardon.
Yeah.
Hizo stories ziko mingi kabisa.
Ayo, wengi.
Wasa walishikwa na phone, akaambiwa phone ya mada.
Yeah.
Hakukuwa na any evidence inamlink kwa hiyo mada.
Ule madha aliekelea 50K kwa nini, kwa inaitwaje? Aviator. As in, ukitaka there's a whole TikTok account ya Jera Situ, Jera Ine Situ.
Yes, hawa watu.
Wale watu wameshikwa na nini?
Kuna kwanga na hizo ni mingi. Kuna mwenye sijui aliambiwa sijui akae hapa akajipata na mzigo ya msee. Kumbe hizo goods zilikuwa stolen. Na by the way ukiangalia, even if you look at the case and even the prosecution, ni watu wamefanya psychology, they might know even the motive na nini.
Yes.
Na pia ukiangalia history yako wanaona there's nothing, as in we're just at the wrong place at the wrong time. Yeah.
Hata kwa hawa si, hata kwa maboy utapata, ukituambia case ya boy alikuwa 18 kapatikana na dem iko 16, tunaweza ongea.
Yeah.
Understand? Yeah? Because inaweza kuwa walikuwa ma minors at some point, walikuwa 17, walikuwa 14, let's say. But situation where mabuda wako na watoi wa 4 years old, 6 years old, 9 years old, alafu unakaa chini unatuambia umerelease hawa watu back into the society.
4 years.
Alafu unaangalia ulicheck majina kadhaa hapo, kuna hizo majina za akina nani, ukiangalia hizi majina unacheki haku release, hakuwa pardon, alipardon voters. Alfred Kimutai Kipkosgei voter, Kipkosgei Chelimo voter, najua hivyo ni live tu.
Yes.
Kipkoech Rono voter, ira inaitwa Korgoren Metiti voter, Emoit voter, unajua hivyo.
Yes.
Like ilifika tu at some point anatry ku get votes na hajali, na niko sure kuna wakale wengi sana wale wanaweza mpatia votes, wale wameshikwa juu ya kuiba kuku, wameshikwa juu ya kuiba mahindi, wameshikwa juu ya na simu walinunua wakifikiria ni yao, ni legit, wakajipata.
Yes.
So even if you are releasing your voters, just release
Watu wenye, yeah,
But is this the
respectable people,
you guy,
first time?
yani people.
unajua baka Moi ilikuwa inajulikananga in the 90s kama umeserve jela, ulikuwa umefungwa for like 3 months na umeserve kitu kama one month, kulikuwa na chances za kuachiliwa. As in Moi alikuwa anakutema hiyo Moi Day. Hata kuna time alikuwa anasema wale wote wamefungwa jela miezi 3 na wameserve miezi 2, hiyo mwezi moja mna, na alikuwa anaachilia Moi Day.
Tokeni.
Hiyo Moi Day ndio alikuwa anaachilia, ndio mwende mcelebrate hiyo day yake. Sikuwaje sikia ameachilia raya ati sijui imeshika mtu hii. Na Moi alikuwa ile raya sio ya kawaida, na hakuwa anaachilia wase.
But naangalia hivi, like trying to understand Ruto as the man now. Is this the first time he's surrounding himself with criminals?
Si hivyo. Si hizi raya zote.
Is there are drug barons,
Yeah.
Siku nayo mpira inasemekana gani alishika katoi.
Murder suspects.
kuna murder suspects.
Kuna raya yake pia
Eh?
Hiyo raya ilishika katoi hiyo.
inajulikana, story yake ya pedo.
Yeah, kuna raia ingine who's been actually, hata ukiangalia charge sheet yake, 'cause alipelekwa nini ndani, ni raia zinajulikana hivyo. So maybe without it's, he's only doing this na mabeshte wake wenye wanaweza jiprotect na the office that they hold, but inakaa ni kama ni raia inapenda criminals, because even if hata ukiangalia bucket Faruk, go back to zile testimonies watu wanakuanga nazo pale mtaani, it was not easy.
Alafu nakunga. Yes.
Like Ruto was not loved unconditionally.
Yes.
He was loved conditionally.
Mm.
It's either you do this, it's either you vote for me ama you face this.
Mm. Mm.
It's either you do. So I think ni akaona, oh, by the way, I think criminals wanakuanga, they get it done. If I need something done
Yeah.
Mm.
and I have something against you, utaifanya no questions asked.
Mm.
So he's buying loyalty.
Mm.
He's buying loyalty.
Yes.
Niko sure hata hizi raya zinakuwa released, eh? Ukiwatafuta, maybe it's good we have these names and even maybe we print them somewhere kwa notice board and then tuwafuate all the way up to 2027. What are they doing? What are they doing?
Labda nimeona mkampenia, unajua hii raia imefika mahali penye ukiona mpaka PA wake anamkampenia, jua kuna upungufu wa raya za kumsifu.
Of course aezi release hizi raya for no reason. Yes.
So unajua hii raya pia lazima tuelewe ni raya kutoka ile time aliingia kwa siasa, anajua waheshimiwa wa question wagi.
Yes.
Ushaicheki vako zake vile uwaga. Yeye waga anakula moto sana hata journalist akimkwe. Ukimuuliza swali ya kifala mpaka unaonanga anakujibu but anakuangalia ile design unaniuliza kaa nani. So yeye ana believe vile yeye ni mheshimiwa kuna vitu anaweza do na hatufai kuuliza.
Yeah.
But vitu kama crime, especially hizo za madefilement, familia huwaga hairikavi you guy. Hata mtu akienda jela ile kitu hujua, hata mtu akifungwa unapata ile uchungu bado iko.
Yeah. So uko US na unatry kutuma do Kenya, baki umetumia LemFi. Na reason ya kutumia LemFi ni LemFi inakupatia the highest exchange rates. Alafu apart from that, juu ya LemFi unaweza baki umetuma $8,000 in one day. Ama unaweza tuma $16,000 in one week. Ama unaweza tuma $32,000 in one month. Hiyo ni up to 4 million shillings in one month. Na ni simple kabisa. LemFi app unaweza baki umepata kwa App Store na pia unaweza ipata kwa Google Play. Another reason ya kusign up kwa LemFi ni wewe ni Iko Nini fan na umekuwa ukishindwa nizaje support Iko Nini? Naweza support aje asi? Kuna vile saizi jo mfuko ni mbaya. Lakini I need kutumia mother dose, so siwezi tumia Iko Nini chochote. Kuna a very easy way ili unaweza kill two birds with one stone. Support your family na pia support Iko Nini. Na unafanyaje hivyo? Unabaki ume sign up to LemFi using our QR code, baki umescan QR code. Kama si hivyo, ubaki umetumia the link ile tumeseti kwa description. Na usisahau the first $100 ile utatuma, wewe mwenyewe utapata $20 cashback. Alafu sisi juu tumekurefer, pia sisi tutapata $20. Unacheki, utakuwa umesupport Iko Nini, ndio tuendelee kukupatia the conversations that you like. Na pia kitu inabamba kabisa ni saizi kuna vile LemFi ina support both M-Pesa paybill numbers na till numbers. Inamaanisha utabaki umelipia madhako internet ukiwa majuu, unaweza mlipia stima bado ukiwa majuu, unaweza make sure that madhako iko both connected na pia keja yake iko lit up. Na hiyo ni courtesy of LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini. Kusikumbuke ni majuzi tu, ilikuwa majuzi, ilikuwa when? Ilikuwa just April 13th, eh? Kulikuwa na hizi story mbili. Wacha niwapeleke back to April 10th. Deputy Government Spokesperson Mwanaisha Chidzuga alisema, ndugu Malala, ulikuwa unafanya nini katika bweni la wanafunzi wa kike wa umri wa chini ya miaka 18 usiku bila idhini ya wahusika au wazazi? Kitu aliimply. Alafu on April 13th, for you to know that this was a script walikuwa wame rehearse, Ruto akasema, we must protect our children from pedophiles, drug peddlers and those who want to corrupt our children and teach them to hate their parents, teachers, leaders of their nation. This was on April 13th, 2025. And then the same president in less than any ends up freeing 12 over 48, what, I mean over 28, 12 over 28 tukidivide hiyo ni how much? 12 over 28 hiyo ni tukidivide by 4, that's 3 over 7, that's around 43%.
Mm.
Unajua hivyo 43% of everyone that Ruto amepardon kwa hii list ni pedophile. 43% in a country where kuna wase wako jela juu ya kupatikana wakiiba kwa supermarkets. Mother ameenda ameingiza vitu chini ya skirt cause haizi feed watoi wake, ameenda up jela. Unicheki, kuna wamadha wamepatikana wakiuza chang'aa. Hii chang'aa hawaiuzi juu wako na otherwise, cause they are trying to educate their kids, si ndio? There are so many crimes that you could forgive. The last crime unafaa kuforgive ni crime ya ngono.
Kuna makonkodi wamewekwa hapo juu.
Mm.
Excess.
Hata tei. Mm.
Yes, wasiwasiko tunasema drunk and disorderly. Unacheki raia hizo, like raya ili nini, ili drink ikajipata hizo sijui loitering.
Eh. Mm. Mm.
Kuna so many crimes unaweza forgive that for you as a president kukaa chini alafu ukasema unajua nini, hasa wananajisi watoi, Watoi like msee iko 63. Hiyo story ya 63 unishtua mpaka leo, 'cause mutry kujiimagine at 63, the last thing on my mind itakuwa ni ngono, najua. Na kama ni ngono, itakuwa ni ngono na wife, 'cause nitakuwa nishaamua hii sasa na nafurahia my sunset years. Unajua ukishafika ma 63 sasa ni ile ushaanza umeingia kwa the highway, uko more closer to death than life.
Unaenda octogenarian, eh?
Yeah.
Unaenda hiyo age.
Tukue tu realistic, unajua hivyo.
Yes.
Ukishafika a certain age unakuwaga more closer to death than life. Hata tusiende far, you guy, mi na wewe Rapture saizi tuko more closer to death than life. That's nature. Tukiweza kufikisha 90,
Sasa niko na enjoy, ndio maana siku hizi unatembea tembea.
yeah,
You want to see more foreign lands.
si ndio? Ndio, 'cause unajua hii nikifikisha
It makes sense.
You never know.
90,
You never know. Yeah.
nikifikisha 90 I'll be lucky.
Travel when you're healthy. Yes.
Nikifikisha 90 I'll be lucky, unajua hivyo.
Yes.
Yeah.
Hiyo like very few people.
I at 90.
Ndio nakwambia sasa this, unajua sisi tunaangalia ni kama tuko halfway, 'cause tunaangalia tuko 45.
Ah. Yeah, of course. Yes.
So if we live for another 45, we'll be very lucky. So at this point, at what point, like if kids can't be safe around adults, unachiki, unajua ingekuwa ni situation ile kama ile ya Kanye West akisema yeye na kuzo yake walikuwa watoi, but kuzo yake alikuwa na walicheki sijui nani akifanya nini, then yeye na kuzo yake wakaanza kucheza wakiwa watoi.
Ukiwa curious, yes.
Unaweza understand, unachiki ni watoto na watoto. Hapa tunabonga juu ya msee iko 63 years old ameshika mtoi. Hizi raya zingine hata sikuangalia age, 'cause niko sure nikiangalia age I'll be so heartbroken mpaka itafika level sasa sijui what to say, unacheki. But this is, hii ndio kitu mnakumbuka mkisema si uchawi ni maombi.
Yes.
Sasa mnaona,
Mm,
Ndio sahii ni uchawi, you
yeah, I shall come as a thief in the night.
mm,
guy.
Nakumbuka kuna raya inaitwa
Because now if you look, hata ukitoa hiyo 31%, zile raya zingine umebaki nazo 43%, hizo raya zingine ni murderers.
43%. You guy, 43%.
mm.
Yes.
Wauaji.
Yenye hakuna mtu yote wa loitering, hizi petty crimes, unacheki, hakuna mtu yote
Eh. Mm, mm, mm,
They've taken life.
wa petty crimes.
mm.
Na maybe we've not, unajua maybe inaweza kuwa manslaughter or anything, but maybe you guy,
Hata hajaachilia mtu wa nduthi na yeye ndio anawakilisha watu wa bodaboda.
Yeah, traffic rules hizo ni vitu
Watu wa
yes,
hatujaangalia.
bodaboda wajua kuna wale wanasukuma tu namba.
of course,
Wamekosa fine, unajua
Mm.
amepeleka nduthi bila license.
wamepatiwa either fine ama sentence.
Si ndio? Mama mboga hajaachilia.
Yes, you guy, maybe hata if you've not even gone to what type of murders were committed, unaweza pata zingine ni gruesome.
Kuna wamadha wanabambwa juu ya hawking.
Mi the only one ule nilicheki na hii ni juu ya Taengashira. Taengashira ndiye alibaki amepost juu madha wa 8 counts, akisema ni madha alikuwa anauza chang'aa.
Yes.
So through kuuza chang'aa, unajua that happens, unajua it's very sad, but kuna time wanaweza patiwa mzigo contaminated, so customers wake wanane wakakufa. It's very sad, nacheki. Nasema this as someone who's lived in a family kumekuwa na addiction. So buda aligo through hii, bradhangu aligo through hii, nani watu walikunywa anything, nacheki. So I know how dangerous that is. You guys juko ulikunywaga chang'aa time zako?
Chang'aa nishakunywa. Mm, mm.
Unacheki. So hiyo time unajua kitu ingekuwa happen here, you guys. So we care about you, but
Yeah. Mm,
Yeah.
tuna understand hakuna madha anatry kuua customers wake.
mm,
So that's actually accidental. Alafu apart from that, she was jailed for 15, asha serve over 10, unacheki. Sawa, makes sense. Ulidedishana, uli cause grievous harm. Pia kuna raya grievous harm hapo. Kuna raya za like akusi manslaughter. Unajua manslaughter, it's a whole different equation. Manslaughter ni hasira, heat of the moment.
Heat of the moment, life gets lost. Yes.
mm,
Kira ni murder, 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 nacheki. Kama hii raya alifree ya 63 versus 4, unajua nani alikuwa ameijail? Maraga jo.
Maraga.
mm, mm,
Alikuwa ameipatia life jo. Maraga aliambia jo, wewe utaiona jua wewe.
mm. Na Maraga vile waga
Utajua ujui.
Utajua ujui.
Maraga waga tunamwamini ni raia yenye huwezi hata ihonga na doo, so tunaiamini kabisa.
Fidelity to the constitution jo.
Hii manzee imemchomea jo. Hii hata hiyo list manzee imemchomea mbaya.
Aira haijali.
Imemchomea.
Alafu unajua kitu, hii ndio kitu inawashtua, hii ndio reason wanashinda wakisema wata control social media. Ulichikile Lachi alikuwa hapo, "Oh, we pray we shall have the strength to fight social media." Yeah, like this is the things.
Like social media is not okay when you didn't steal from any public coffers, eh?
Yes.
And then you go on and display opulence, eh? Social media was good for you. You can make social media ikuwe poa tena.
Mm.
Just work for us.
Yes.
Stop all this nonsense.
Alafu hiyo social media wanasema
Stop protecting your nini. Stop protecting your corrupt colleagues in the house.
Yes.
Stand for what is right. Represent your people. Social media itakuwa platform ingine fiti sana.
Yes.
itakuwa fiti sana.
Unajua shida ni walikuwa shaji arm.
Na Instagram accounts. Unajua siku hizi kila mtu anakuanga na cameraman wake.
Mm. Na TikTok accounts pia wamejaza huko mbaya.
Tushaona wa nani wa Aaron Cheruiyot amkangi chini, just trying to get the best shot ya red bottoms.
Mm. Mm. Mm.
Tushaiona Opiyo Wandayi, lazima tujue what time it is, na
Na try kuvaa kaunda.
Mm. Mm.
kina Sudi na nini, hawa watu wa Kaunda suits.
Wajoho waga wanamgoja kwa parking.
Siku hizi every, hata ni mara ngapi ume come across nini social media account ya raia hata ujui, but you just see a black SUV na raia
Short inaanza kwa Mandae.
Kuna kuwaga na raha fulani inajita sijui Zahia
inafunguliwa
Mm.
sijui nani, unajuaga inakuaga, yeah, inakuaga
Zahir Janda or something.
Wakisii ya.
Yeah,
ukisi,
Mm.
yes,
inakuaga ni raha ya kufloss na unashindagwa umekuwa ukidu nini,
Mm.
exactly.
'cause ndio raha ya mtu shindagwa nazo, like you're so rich but what have you done? 'Cause you guys so grind jo, so grind.
Yeah.
Like kuna zile hata niko nacheka 'cause niliamka asubuhi nacheki raya ya kawaida inaitwa Rapcha imereact to Khalif Kairo, imechapa like one hour.
Mm. Mm. Mm.
Sa hiyo pia mi niko nimechapa 1 hour. Niko like tunatafuta shilingi hapa
Mm.
Yeah.
Nairobi, alafu bado hatuipati.
Uga tunatafuta shilingi. Mm.
We are not that rich.
Ah, alafu
Hii raya iko out there baking. Kuna time upigianga hii raya inaniambia kapaka, hey, buda jo, stima imelost, keki itaharibika. Wacheki, like we are grinding full time
Yeah.
Time.
24/7 na
Mm.
No rest.
hatujaipata wealth ile tunaweza vaa kiatu ya hiyo pesa.
Ah.
Anything tuna buy expensive inakuwaga either ina add value kwa life yetu ama ita add value kwa life ya watoi wetu, but hawezi pata tukispend kwa viatu.
Yeah. Because actually, even whatever amount you're looking for, I don't think if I get that Aaron money, I would wear a red bottom.
Yes, I do that nonsense. Yeah.
Because, yes.
You guy, unajua ni kwa nini wamejam? Unakumbuka time ya, wacha niseme time ya Kenyatta. Vile walikuwa na deal na social media ni tofauti na vile wanasema.
Yes.
Because mtu kama Alai, nakumbuka Alibambo. Ilikuwa tu ni tunasema sheria za Kenya.
Yes.
Umeongea hii juu yangu kwa Twitter, tukutane koti. Lakini sasa mahali tumefika wanaogopa because ni ukweli.
Tukutane kotini.
Unajua ukweli huwezi peleka mtu kotini.
Yeah.
Tukisema wewe umeiba bilioni, unajua sasa hapo hutanipeleka kotini because inamaanisha hiyo kesi zitafunguliwa. Sasa waseme tuprovie hujaiba. So wanaangalia hatuwezi peleka wasee kotini sababu wanasema ukweli. So the only thing tunaweza do ni kujaribu kuzuia hiyo platform kukanyagia kabisa kabisa.
Wase kuongea.
Sababu for example kama hizi za kina Cheruiyot na nani, unajua hizo mastori. Si hata wasi walikuwa wanamwambia ile story yake na Cyprian. Si uende tu kotini kama unaekele. Enda tu kotini. Enda tu kotini.
Alafu yuko unajua lawyer wake ni
Yes.
Eh?
nani jo?
Eh.
Hizo raia hutokea na ma lawyers.
Eh.
Lawyer wa nani ilikuwa ni Donald Kipkorir jo.
Wa hiyo raya.
Lawyer?
Lawyer wa nani hiyo story umetoka kubonga juu yake ya Cyprian.
Wa hiyo story ya kina Cyprian. Eh.
Alafu lawyer wa nani, lawyer wa Amenya ni Willis Otieno.
Mm.
Like hizi raia zinatokea na malawyer wengine mpaka uko like hey!
Mm. Mm.
Hey, au unajua hapo.
Lakini mi nasema tufuate sheria.
Pia Omari akosangi kurepresent
Kama Ruto anaona ameandikiwa kitu
Yeah.
raya.
mbaya, mi naona hizo story Ruto si anasema anachongolewa. Chukua tu akaunti ya raia bala we abduct tufanye nini, apelekwe kotini, defamation, akuharibiwa jina, magistrate asikize kama ni uongo ama ni ukweli.
Yes.
Na sheria ziko, hiyo biashara ya social media na bo.
Ruto alitraigi kesi ya defamation. Jamii muchekaga nikisikia raia ziko ati Boni is a commercial activist.
Ile ya Boni. Eh. Eh.
Ila ilipeleka kwa juu na Ruto kotini jo juu ya defamation.
Mm.
Alafu na kwa hiyo time kiambia Ruto tuende kotini jo.
Mm.
Ruto jo ndiye alibaki ame withdraw hiyo kesi. Because alijua akifikisha pale the amount of nini that's going to be, and that's the reason why mi wase Wakenya unikatiaga, cause mse kama Boni akikama tuombe kura tutampatia.
Eh. Mm.
Hii ni raia inapenda Kenya. The fact that he's not poor does not mean apendi Kenya.
Yes.
Unacheki? But raya zimekam zikadecide since Boni ni mrich na hakutuibia, yes, si mrich mpoa. Unajua mrich mzuri, huu politician ule alichukua pesa ya hosi, huu ndio msee mzuri. Huu politician ule alichukua pesa ya mashule, huu ndio mzuri.
Yes.
Huu msee ati analipwa na wazungu kukuja analipwa na wazungu wa gani?
Mm.
Na si wewe mwenyewe uende ulipwe na wazungu.
Wewe hauna kazi. Unajua mwenye anasema hivyo ana ka. Sasa wewe wacha kazi yako ikuwe ni kulipa. Unajua watu wale watu hawajaikaa mbele ya karao, wanaongeaga tu. Wale watu walitokea tao siku ya protest ndio waliona nini na happenigi. You guy, makarao jo hawanaga akili, anaweza kumada. Ukiona mtu anajipeleka mbele ya makarao, huyu ni mtu amejitolea, si mambo na kulipwa.
Yes.
Uliza tu raia yote ishaidili na makarao wa Kenya. Uoga wajali, hata anaweza kuambiwa na mkubwa wao msipige ule. But sasa hapo hasira zinamshika because unajua raia kaa kina Bonini zile raia haogopi karao. Na karao anataka umuogope na by force.
Yeah.
Yes.
So hiyo story ya kulipwa mi haijai nimekia sense. Wewe uende ulipwe basi.
Wewe ndio ulipwe.
Enda tu ulipwe.
Alafu vile nimesema tu hii raya ikituomba kura tutaipatia. Majuzi tulikuwa na boy fulani anaitwa Irongo Nyakera. Irongo saizi amejoin DCP. Na hajajoin DCP, I don't think Irongo amejoin DCP because he believes in DCP. Amejoin because he knows the only reason anaweza votiwa itakuwa along tribal lines. Irongo versus Sakaja Ni kama literally shule walienda ni Stanford University versus Teams University. We mwenyewe saizi uambiwe mtoi wako anapelekwa Stanford ama Teams, utampeleka wapi?
Who's a team player? Of course, Tam.
Hii raya ukichikia hata vile anabonga na kuexplainia SGR, uko like, so we have these brains in Kenya.
How could have made sense and stuff.
Tutapatiwa choice ya Irungu na Sakaja, tutarudisha Sakaja. Kusakaja atafanya hivi. Irungu unajua ile raya haikai kufanya hivi. Usha notice hata kuna picha zake zingine online anakatuka buda fulani.
Yes.
Na raya si buda, ni msetu iko serious.
You guy ni hivi. Eh, ni hivi.
MC ako serious na life.
Unacheki? So tukiangalia hizi vitu, we have to take responsibility that sisi kama voters tumejilet down.
Yes.
Kusiwaga na choice. Siuendaga pale unapatiwa choice. Wase wa Machakos walikuwa na choice, Nzioka Wata versus ule mother.
Wavinya.
Wakachagua Wavinya. Unacheki? Sisi tumechagua Sonko. Sikudanganyi, 2027 I think tutakuwa na choice, cause nasikia Tuju atatry kurun, Irungu Nyakera atatry kurun, yeah, governor.
Governor.
Kutakuwa na huu boy mwingine Moses Wetangula, huu boy wa
Wa nani?
Timu Wanyonyi.
Wetangula. Siko ubaya team, lakini hizi raya mbili zikishaingia team z, cause team ni politician.
Timu Wanyonyi ama?
Hizi raya mbili zinakaa ni raya zinaelewa kile zinafanya. Unacheki? And this is what lazima tucheki. Uangalie places kama kina Mombasa, uangalie Kisumu, uangalie, unacheki tu, we never choose the right people.
Yeah. We choose politicians.
Alafu tuna choose politicians, alafu hapa
Na sisi ndio unajua hata watu waocha who make better decisions kutuliko.
yeah.
Yeah.
Ah, hapa hivi especially hapa Nairobi.
Hata ukiangalia ama prof utapata ocha.
Ah.
Yuko hapa mtaa unapata Sonko.
You guy ukitaka
Yeah.
Unapata
Inaweza kuchoma
wacha
Sonko
picha kabisa.
Sonko.
is deputized by Igathe.
Wacha kuenda huko juu. Ian, enda kwa MCA ndio utachoka.
Yeah.
Wacha kuenda kwa kina magavana, ma MCA hapa hivi chini. Unapata, wacha nipatie an example poa na Robo. Robo si alikuwa anaenda kurun. Alichapwa na nani? Hmm? Alichapwa na mtu wa Sonko I think, ule dem
Alikuwa raia ya ODM.
Ilikuwa ule dem wa
hapana, ule dem
Oh, Mugadi.
nini?
mwenye hata hajai bonga.
Mugadi.
Ilikuwa ni ule dem wa Big Brother.
Millicent, yes.
Dem wa Big Brother.
Yeye alitokea na wheelchair jo, sympathy votes.
Na unajua sasa Nairobi iko hivyo, ma MCA wote jo.
Na niko sure alikuwa ashapona kitambo.
Yeah.
Huyo MCA kuna MCA mwingine wa coach. Ye ubonga mpaka unasikia tu wenyewe. Umelewa tu yani.
Yeah.
Unaona? Yaani anakuga as in my MCA, nani watu unajua ni watu wa Jeri, watu wa Huruma, watu wa Dandora, watu mnajuana. Hiyo ni mtaa yenyu, mnaweza mkaichange.
The same way, sikizeni.
But unapata au ma MCA you guy. Kuna wengine jo hapa Kanairo jo you guy.
Yes, unasema tu the same way in 2027 tuzajipata na choice. Tumeingia pale, kuna Ruto, kuna maybe Kalonzo, alafu kuna Maraga ama Omtata. Kishaingia pale, usifikirie kama Madhako. Madhako atachagua either Ruto ama Kalonzo, si ndio? Chagua huo Omtata. Wacha tuende runoff. Nacheki. Lazima like usikuwe hapa nje una claim unataka change na hutaki change. Kuna old school politicians. Of course, given a choice between Ruto na Kalonzo, of course tunapatia Kalonzo if those are the only two choices. But if there is a third choice, hii ni time ya 50% plus 1. So ijalishi, as long as amemake top 2 na ira haijapata 50%, tunaweza baki tumeishinda in the next round. Alafu tunaweza change hii country. Hizi countries tunaendaga haziraniwi na rocket scientists, zinaraniwa tu na wasee wako na less greed.
Yes.
Najua ni msee anaonaga like, hey, instead of me ni benefit ka individual, let's all benefit. And that's all tuna need, ni let's all benefit.
Benefit, yes.
So instead of hivi, that's why unachiki tukibonga juu ya Baringo na tubonge juu ya the fact that Baringo kuna bandits na Israel kwa president for 24 years. Ingetaka kumaliza bandit ingemaliza, but ilikuwa busy ikiiba. Unacheki saizi imededi iko somewhere in hell ikienjoy, si ndio? But sasa lazima tuangalie nini. So this time lazima wase wajiangalie, especially ma Gen Z. Most of you wale hamjai vote.
Tusimake my worry ni tukuwe na all these work for nothing.
Wase wasipochukua voters card ni hivyo.
Because
Ah, you guy, lakini sidhani round hii tuna vote mbaya sana hivi.
you can misuse your voters card.
Si ndio nakwambia sasa tutashinda tukiambia wase vote, vote.
The only place muwaga najuanga ni noma ni si nilikwambia gani hapa Nai. The only place because watu wa Nai wanaamkaga na psych, wanafika polling station wanarudi tu wote tena home.
At this time wase watarudi. This time niko sure sasa watakuwa hapo wakihaipiana. TikTok itasaidia. That's why hizi raia zinataka kunini TikTok.
Wakuban social media.
Because wanajua watu watakuwa wakipost wakiwa kwa line, alafu watu watakuwa wakionyeshana hivi.
Of course.
Lazima uoneshane eh.
Unacheki? Alafu kukiwa na exit poll ile like who did you vote for, itakuwa ni crazy.
Yes.
Na itakuwa ni crazy kwa sababu wadanganyi. Wajizi votes waga close, Uhuru versus Raila. Unapata unauliza mjako umevotia nani, hataki kusema Raila. Unacheki?
Alafu msapiri umevotia nani, taki kusema Uhuru. This time kila mtu tu anajua sipendi Ruto, na si ati kujifanyisha, ni wase wapendi umse.
Yeah. Mm. Mm.
Like umekuwa hapa una abduct wase unataka kuturudisha, kutunyang'anya social media, una apologize to Tanzania.
You guys.
What the fuck did we do to Tanzania? Hatukufanya kitu yote. Wali block wase kuingia huko.
Mm. Your citizens.
Yeah, like there's nothing tulifanyia TZ.
Yeah.
You guys, hiyo apology na pia mimi ilinichanganya mbaya.
Raza. Hata UG. Liko like, what did you do again?
Ati kama tumewakosea tusamee.
Ah, Z. Yeah.
Tumekosea. Si walivunja Boni?
Mm.
Hao ndio walitukosea. Si hatujawakosea.
Mm.
Yeah.
You get hata kum Z.
Si walifanyia ule dem sijui nini, ule dem alishikwa na Boni hapo unyama unyama.
Yes. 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 Even being held illegally.
Martha Karua. In fact hata hao ndio wametusi Martha Karua kwa bunge.
Yes.
Yeah.
Na niliona baka kuna Martha na call for Martha Karua kuvunjwa. Ulicheki Martha anasema,
Alisema pia tufuatwe isiishie hapo, na next time tukirudi hapo wanaharakati wakirudi wasitoke haraka sana.
huh?
Yeah, wasitoke.
Like walikuwa wanasema to deal. You see?
So sasa mtu kama
Yeah, ni kana wish
So
huyo unamwomba
tudedishwe.
and then you go and issue an apology.
msamaha ya nini? Eh?
That was an insult to every Kenyan.
Huyu jamaa jo, huyu jamaa manze anatuchomea manze.
Mm.
Yeah.
Anatuchomea alafu unajua hiyo kuonekana niko uko side ya TZ.
Mm. What if yes.
Saa zile Mkenya, hata kama ni Mkenya mmoja na ameumia, hiyo ni mbaya sana kaa
Mm. Mm.
Yeah.
Yeah.
kiongozi manze.
What if we organized our own prayer breakfast? Zaraya, unajua inapigwa na tear gas, eh? Tuseme tu, of course, Rapture, you still have your faith, si ndio?
Of course.
Tuseme of course sasa wewe na wale watu walikuwa kwa streets na nini, mmeenda pale Uhuru Park. Nyinyi mnataka tu kuwa na peaceful prayers. Hutapata hiyo license.
Ah, mtapigwa.
Yes.
Mtapigwa.
Mtapigwa na hiyo raya. Unajua raya hivi ndio wageni hizo license. Hii raya hii KICC, Uhuru Park, hizo ni majurisdiction zake.
Mm.
Yeah.
Once ashajua kwanza, akishaona tu jina ya mtu kaa Boni, hiyo uwanja hampati hata kama mko na doo ngapi.
Mm. Mm.
Yeah, so hiyo ndio kitu ina happen. We Ruto, endelea kufanya kile unafanya, najua. Sasa si tutadu.
Yeah.
Sasa we ndio rais, ukiamua nataka kupardon mapedophile wajae kwa hizi streets, fanya kile utafanya jo.
Mm. Mm.
Si ndio?
Yes.